Kuna msemo unasema kwamba Mwenyezi Mungu akiamua kukufungulia njia hakuna wa kuweza kuizuia kwa wakati huo. Msemo huu unafanana na story ambayo inamhusu Obby Alpha. Bwana Obby Alpha ni mmoja kati ya wanamuziki wa injili kutoka nchini Tanzania ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kupitia wimbo wake wa Bora Kushukuru. Wimbo huu umekuwa ni maarufu kote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa sababu kabla ya wimbo huu ukifuatilia vizuri kupitia kwenye akaunti zake rasmi YouTube pamoja na Instagram zilikuwa zina namba chache ya wafuatiliaji. Na kipindi wimbo huu unatoka wa Bora Kushukuru, audio yake alikuwa na takribani subscriber 12,000 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, lakini baada ya kuweza kuachia wimbo huu wa Bora Kushukuru, hivi sasa ana subscriber zaidi ya 47,000 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa Obby Alpha bwana ni moja kati ya waimba injili mashuhuri kabisa hapa Tanzania ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia wimbo wake huu wa Bora Kushukuru na kuweza kumpatia interviews mbalimbali, matamasha mbalimbali, kuweza kupata fursa ya kuweza kuperform, lakini vile vile hata matamasha ya kimataifa amekuwa akiitwa na baadhi ya makanisa kuweza kuperform, media mbalimbali wenye vipindi vya dini hasa hasa siku za Jumapili amekuwa akiitwa kuweza kuburudisha watu kupitia wimbo wake huu. Lakini wimbo huu wa Obby Alpha wa Bora Kushukuru ulipata umaarufu mkubwa sana kupitia kwenye mtandao wa TikTok, na kama unavyofahamu TikTok ni moja kati ya mitandao maarufu sana duniani ambayo imekuwa ikisaidia sana wasanii wa muziki hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi kuweza kufanya nyimbo kuenda viral kabisa na watu kuweza kuifuatilia sana. Tumeona hata katika muziki wa Bongo Flava na muziki mingine watu mbalimbali wamekuwa wakitumia TikTok kama moja ya sehemu ya kuweza kufanya branding ya kazi zao. Hii tu ni baada ya wamiliki wa mtandao huu wa TikTok kuweza kufanya kupeleka vitu viral zaidi kufikika ulimwenguni kote kwa haraka na kwa muda mfupi. Sasa wimbo wake wa Kushukuru bwana umempatia fursa kubwa sana Obby Alpha, kwa sababu ukimwangalia bado ni kijana mdogo sana, hata kwa umbo anaonekana ni kijana ambaye hawezi kuzidi zaidi ya miaka 27, 28 au 30. Ni kijana ambaye ameamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili, na tuseme kwamba wimbo wake wa Bora Kushukuru ni wimbo ambao umempa faida kubwa sana kufuatia hivi sasa kuwa na zaidi ya watazamaji milioni 2.8 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza Obby Alpha ni nani? Safari ya Obby Alpha ilianzia vipi? Msanii huyu mbona amekuwa na fan base kubwa sana? Labda tu nikwambie mtazamaji, Mwenyezi Mungu akiamua kumfungulia mtu njia basi hakuna wa kuzuia, kwa sababu kijana huyu hivi sasa anapata madili mengi sana juu ya kazi yake hii ya kuinjilisha watu kupitia muziki, na hii yote imetokana na kipaji chake ambacho yeye amekuwa nacho siku zote. Lakini kingine ambacho nataka nikupitishe mtazamaji juu ya kijana huyu kuhusu wimbo wake wa Bora Kushukuru, ni wimbo fulani ambao unatia nguvu, unatia imani kwa watu ambao wanapambana, kwa watu ambao wanapata kidogo cha sehemu ya vitu ambavyo wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kipato labda au ni kazi, kipato chochote ambacho umekuwa kikipata, basi unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haijalishi unapata kipato kwa kiasi gani, bali unatakiwa ushukuru kwa sehemu yako ambayo unaipata. Amejaribu kutoa motisha kwa watu, amejaribu kutoa ushauri labda kwa watu ambao wanapambana, kwa vijana, kwa kila rika, wamama, wafanyabiashara, kila sehemu katika sekta ambayo watu huwa wanapambania maisha yao, labda kuweza kutafuta kipato kidogo ili kujipatia riziki ya kuweza kuishi. Basi amesema ni bora ushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa rehema na neema na upendo zaidi. Hivyo watu wanapaswa kushukuru kwa kile ambacho wamekuwa wakikipata, lakini sio kulalamika labda kutoridhika. Lakini wimbo huu bwana hivi sasa umepata fan base kubwa sana kupitia kwenye makanisa mbalimbali, mitandao ya kijamii, nje ya nchi. Watu wamekuwa wakifuatilia sana wimbo huu kutokana na ujumbe wake ambao uko katika wimbo huu. Na wimbo huu umemsaidia Obby Alpha kuweza kumpelekea akaunti yake ya Instagram kufikia sasa hivi idadi ya followers zaidi ya 40,000 kupitia kwenye akaunti hiyo ya Instagram, huku mastaa mbalimbali kama kina Marioo, kina Bando kuweza kumfollow star huyu. Lakini sio hao tu, lakini kuna kina Jaiva, kuna kina Genius Genie, huyu ni producer mkubwa sana, kuna Dogo Janja, Mina Ali, Walter Chilambo, Barnaba Classic, Kusa, B2K, Ronze. Ni moja kati ya mastaa ambao wamepata wasaa mzuri wa kuweza kumfuata, yani kumfollow kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuweza kumfuatilia zaidi, kwa sababu wimbo wake huu bwana umezidi kumpa fan base kubwa sana Obby Alpha. Sasa watu wanajiuliza, hapo mwanzo Obby Alpha alikuwa anatoa nyimbo kama kawaida, lakini hazikuenda viral zaidi juu ya wimbo huu wa Bora Kushukuru. Labda nikwambie tu mtazamaji kwamba wimbo huu umeweza kugusa maisha ya watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni moja kati ya nchi ambao vijana wengi wamekuwa wakipambana, watu wengi wamekuwa wakipambania maisha yao kupitia kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya, na hii yote inatokana na utafutaji wa maisha. Hivyo basi katika kuamua kupambana kuna vitu vingi ambavyo huwa vinakwamisha watu kwenye kupambana. Kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea kwenye maisha, huku watu wengine wakiwa wanakataga tamaa. Sasa hivyo kupitia wimbo huu wa Bora Kushukuru ni kwamba unamtia nguvu mtu juu ya yeye kwamba ni bora, lakini ni kuamini juu ya yote. Ni bora kushukuru kwa sababu Mungu anambariki kila mwanadamu, na Mungu huwa na makusudi yake juu ya vitu vingi ambavyo huwa vinatokea duniani kwa wanadamu. Lakini japo watu wengine wamekuwa na tabia ya kuweza kukata tamaa, japo wimbo huu umesisitiza zaidi bora kushukuru, hata kwa kile kidogo ambacho unakipata, hata kwa kazi yako. Mtu anatakiwa kujivunia kupitia kazi yake, lakini sio kuidharau kazi yake. Ndicho ambacho ameamua kukideliver msanii huyu Obby Alpha kwenye ujumbe wa wimbo huu. Sasa hii imekuwa kubwa sana kupitia sehemu mbalimbali, ambapo watu wamekuwa wakishare wimbo huu kupitia sehemu mbalimbali, na kipindi wimbo huu unaanza kutoka kwenye audio, watu walikuwa wakiutumia sana kwenye challenge mbalimbali. Watu wamekuwa wakitumia wimbo huu na kuuliza msanii ni nani, lakini baada ya kuweza kuachia video imempelekea msanii huyu kuweza kupata fan base kubwa sana. Lakini sio tu hivyo hivyo, kuna vitu vingi ambavyo vimezidi kutokea kupitia wimbo huu, hata watu wengi kuweza kumpa mialiko mbalimbali ya kutumbuiza. Hii yote ni kwa ajili tu basi ya kulibariki neno la Mungu, ambapo kunakuwa kuna maombezi mbalimbali, basi wamekuwa wakimuita Obby Alpha kuweza kuperform. Lakini hata ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akipandisha zile sehemu ambazo amekuwa akialikwa kwa ajili ya kuweza kuifanya kazi ya Mungu kupitia Injili. Lakini moja kati ya interview ambazo Obby Alpha aliweza kuzifanya ni kupitia interview ambayo ameweza kuifanya na Clouds Media. Obby Alpha aliweza kufunguka mambo mbalimbali. Amesema kwamba aliwahi kushiriki BSS na walimwambia kwamba yeye ni muoga. Ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivipitia kupitia kwenye career yake hii ya maisha ya kupambana. Lakini vile vile Obby Alpha alivyogundua kuwa yeye ni mwimbaji, alianza kujitahidi zaidi kuweza kushinda studio na kuweza kuandika nyimbo nyingi za dini. Lakini vile vile Obby Alpha aliweza kulala kwenye bodaboda ya mkopo. Kuna vitu vingi ambavyo amevipitia Obby Alpha kufuatia kwenye safari hii yake ya mafanikio. Mambo ni mengi sana ameweza kutokea, lakini vile vile ameweza kuvishuhudia baadhi ya vitu ambavyo kwenye maisha yake viliwahi kutokea. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi mtazamaji, basi endelea kufuatilia ZTV kila siku, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kwa kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.